Mimi ni Feti. Nimeingia kwenye mwili wa Nurati ili kuweza kulipa kisasi kwa kila aliyehusika na mauaji yangu.
Yaani sijui kwa nini nasingiziwa mimi. Ila mauaji ya Feti kweli mimi nimehusika nayo. Hivi ndugu yangu.
Hamna cha Feti, nimekusikia kipindi unatokea kule.
Yaani ndugu yangu mimi naamua kutubu. Kusudi nimeshachoka mambo ya kufuatiliwa na kitambaa. Ndugu yako alikufa, mimi nilihusika. Nilimpa mbinu Lydia. Kwa mimi nimeshachoka mambo ya kufukuzwa na kitambaa, kutokewa na ndoto. Ndugu yangu, mimi nimesema nitubu tu ili kusudi nipate kusamehewa. Maana yake hizi nimeshachoka mwanangu.
Ah, ina maana kwamba wewe umehusika na mauaji ya Feti, si ndio?
Nimehusika kwa namna nyingine.
Sio kwa namna nyingine, wewe umehusika na mauaji ya mdogo wangu Feti, si ndio?
Ndio maana naomba radhi.
Unaombaje radhi sasa? Wewe
Na wewe kifo chako kitakuwa cha ajabu sana na kitawashangaza sana watu. Nitauzungusha mwili wako mtaa mzima, na mwili wako utatoa harufu mtaa mzima, na mwisho wa siku nitakushikia kwenye shimo ambalo nimelichimba mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Kabla haujafanya chochote kukifanya, ama zako ama zangu. Feti, Feti.
Nurati alikwambia usimuue mtu yeyote aliyehusika na mauaji yangu, lakini ona, umejikabidhi majukumu yasiyo yako.
Wewe ni nani? Na mbona sauti yako ni nzito?
Mimi ni Feti. Nimeingia kwenye mwili wa Nurati ili kuweza kulipa kisasi, lakini wewe kwa hili ulilolifanya litakukuta jambo kubwa ambalo hutaweza kuamini.
Nimefanya hivi kwa kuwa mnachelewesha, na niliahidi kuwaua watu kwa mkono wangu, na nimeanza na huyu.
Na wewe subiri jambo lako likukute.
Wewe.
Zahara, mbona hai hai vipi? Kuna usalama kweli huko?
Nimeona kuna mtu anauawa.
Ana?
Ameuawa.
Wow, umeona kwa macho yako au umesimuliwa? Ni sehemu gani?
Hapo hivyo kwenye ile mtaa fulani hivi.
Wewe umemfahamu anayeuawa au anayeua?
Kuna dada fulani hivi alikuwa na mkaka. Yaani sijawajua vizuri, muona kwa mbali.
Zahara, hilo ni kesi. Sawa, uwe na uhakika kwa sababu unaweza ukatoa ushahidi au unaweza ukalopoka ukaenda kutolea nini ushahidi wote wewe. Kwa hiyo hakikisha kama unamjua mmoja au unawafahamu kabisa. Sawa.
Lakini kaiona na nakumbuka.
Ukiona unakumbuka.
Ndio.
Unaweza kanipeleka?
Ah, sawa, twende.
Eh?
Ndio.
Lakini mimi sipendi niwe shahidi. Unaweza kabaki?
Ah, sijajua ile mmoja alipotea na yule mwingine akakimbia pia.
Haina maana kabisa wewe wafahamu.
Ndio, alobaki ni yule alokufa.
Alokufa namfahamu?
Nilimwona tu kwa mbali, sikumsogelea.
Ah, dunia imechafuka. Watu wanauana mchana kweupe. Sawa. Nashukuru kwa taarifa. Lakini kama ni mauaji kweli, twende kamuelezee mwenyekiti. Mwenyekiti ndo atajua, mwenyekiti ndo atajua afanye nini. Sawa.
Sawa.
Ah, tuongozane. Vipi, una uhakika ni huyu?
Ni yeye.
Sema kweli. Unajua kumsingizia mtu sio vizuri.
Sijamsingizia, ni yeye kabisa huyu dada.
Samahani. Kuna taarifa kwamba wewe kuna sehemu ulikuwa unafanya mauaji. Sasa unajua kisheria sio vizuri kufanya mauaji. Na kama ni kweli, ina maana kitakachofuata wewe ni kufungwa jela moja kwa moja. Sasa je, ni kweli umefanya hilo tukio?
Kifo cha mtu aliyeua mtu bila hatia, hata yeye atauliwa kifo cha kutisha. Ni haki yake kufa. Niliahidi kuwa nitarudi duniani kulipa kisasi kwa kila aliyehusika na mauaji yangu. Na sasa nimerudi. Na endapo mtatangaza hii taarifa, kifo chenu kitakuwa kibaya sana.
Nurati.
Mimi sio Nurati. Mimi ni Feti, nimeingia kwenye mwili wa Nurati ili kuweza kulipa kisasi kwa kila aliyehusika na mauaji yangu. Na wewe utakufa kifo kibaya sana, kwa sababu wewe ndio mtu wa mwisho kuitoa roho yako. Na nitautangaza mwili wako mtaa mzima, na mwili wako utatoa harufu kali mtaa mzima. Baada ya hapo nitakuzika kwenye shimo ambalo nimelichimba kwa mikono yangu.
Kwa nini umemuua Feti? Hapana, mimi sijamuua Feti. Wewe ndio umemuua Feti. Hapana, ni wewe. Sasa kama mimi ndio nimemuua Feti, na wewe nitakuua.